Maambukizi ya bacterial vaginosis yanaweza kusambaa kupitia njia zifuatazo. Endelea kusikiliza kwa makini, yawezekana hapa kuna sababu ambayo imepelekea wewe ukapata changamoto hiyo. Sababu ya kwanza ni kujisafisha ukeni kwa kutumia kifaa chochote ama kwa kutumia kidole. Na kawaida uke wa mwanamke huwa unajisafisha. Kwa hiyo unapotumia kitu chochote kusafisha ukeni unaweza ukaathiri pH ya uke na mwisho wa siku kusababisha changamoto ya bacterial vaginosis. Lakini pia sababu ya pili ni ile tabia yako ya kushiriki tendo la ndoa na wapenzi wengi. Nafahamu hili nimekuwa nikilizungumzia sana na wengi wamekuwa wakija na maswali mengi zaidi, lakini nakuhakikishia kwamba wewe ambaye unashiriki tendo la ndoa na wapenzi wengi na huenda hautumii kinga, hiyo inakuhatarisha kuweza kupata changamoto ya bacterial vaginosis. Lakini pia sababu ya tatu ni kwamba kutumia sabuni zenye kemikali sehemu zako za siri. Ni kweli ni vizuri mwanamke kutumia sabuni zinazonukia vizuri ili uweze kuoga na kusafisha ngozi yako, lakini hakikisha wakati unaoga na kusafisha ngozi yako yale mapovu hayashuki sehemu yako ya siri, kwani yakienda sehemu yako ya siri yanaenda kuathiri pH ya uke na mwisho wa siku yanakusababishia wewe matatizo. Fuatilia akaunti hii utajielimisha mengi zaidi na zaidi kuhusu afya ya uzazi wa mwanamke. Kumbuka kulike na kushare na wengine ili na wao wajifunze.